Karibu Tuzo Online.
Tunaondoka zetu. Tutakuwa tushashinda, tumeingia hatua ya makundi. Lile kombe sisi tunalijua. Lile kombe Bangala amewahi kucheza fainali. Lile kombe shirikisho. Lile kombe Tuisila amecheza fainali. Lile kombe Tuisila amelichukua. Lile kombe Juma Shabani amecheza fainali. Sasa nini ambacho kinatusumbua kwenye hili? Hatuna ugeni wa hili kombe. Tuna historia nzuri.
Nabi pia yumo.
Nabi pia kule ni kwao, anakwenda nyumbani. Unaweza ukaangalia ni namna gani tuna nafasi. Sisi sio kama timu zingine hizi jamani za kuungaunga. Wenzetu wamepita, wamekutana na mseleleko, wakutana na changamoto, lakini wameingia hatua ya makundi. Hii ni aibu kwa taifa. Timu zilizoingia pale, ndugu zangu, mtakuja kuniambia siku moja. Mimi sitaki niongee sana, ila ukweli ndio huo. Siku moja mtakuja kuniambia msimu huu kuna timu itakula 9 hatua ya makundi pale klabu bingwa.
Sio nyinyi mtakuwa mshatolewa.
Sisi tunakwenda kuchukua ubingwa. Ipo siku tutaongea mwakilishi pekee wa mashindano ya CAF kutoka ukanda huu wa CECAFA ni Yanga tu atabaki. Hawa wengine safari mbona nyeupe?
Makame, ulisema wakati Yanga inatoka Sudani mtakuwa na basi lenu lile mloshangilia ubingwa msimu uliopita kwa ajili ya kushangilia kwenda makundi. Vipi basi lipo wapi?
Basi
La kushangilia kwenda makundi.
basi basi basi, sisi hatukusema basi.
Si ulisema wewe?
Ulikuwa mtazamo. Kama tukipita tunaweza tukachukua lile basi, lakini ilikuwa tu ni kuchangamshana. Hauwezi ukachukua basi kwa sababu umeingia makundi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa sana ambao tunakuwa na matukio yetu maalum, ndio tunafanya matukio kama yale, lakini kwa basi ulilete la ubingwa kisa umemfunga Al Hilal, sio kweli, japokuwa tunamudu. Ila huyu ndo tunamudu zaidi Club Africain. Ajiandae, lundo la magoli lipo, lundo la pasi lipo.
Mechi unaionaje? Mmekuwa mnamuonea sana kwa siku za hivi karibuni. Mechi vipi?
Huu ni kama mimi huwa nasema mechi ya Simba na Yanga, Simba kwa Yanga ni kama mwembe wa uani. Unatikisa limwembe linamwaga embe, mwa.
Makame.
Unarudi ndani unakula, ukiona hujatosheka unarudi tena unatikisa linamwaga embe. Bwa. Sasa huo ni mwembe wa uani. Yatakuwa ni mazoezi mazuri kuelekea kwenye mechi ya Club Africain. Tutafanya mazoezi uwanja wa Mkapa tarehe 23 saa 11.
Kumbe mnamfanyia mazoezi mtani?
Ni mazoezi kwa sababu lile sisi ni taulo letu. Tukishachafukaga tunachukua taulo tunajifuta. Tumechafuka. Tukichafua tena tukaenda kuchafuka tena, tunalichukua tena tunajifuta, tunarudi tena kazini. Kwa hiyo lile ni taulo letu ambalo tumelitumia mara nyingi sana katika kujisafishia tukichafuka, kwa sababu tulichafuka dhidi ya Zanaco, tukalichukua tukajisafisha. Sisi wanaume tukaja tena tukaja kwa Vipers fresh tukajifuta.
Kaja kwa Viper.
Kwa hiyo sisi kwetu ni taulo tu. Ali taulo abu ulitumie usitumie ni wewe, lakini Simba hana cha kujitetea mbele ya Yanga kwa sababu wachezaji wake, narudia, ni wa kawaida. Ukiangalia viungo wa Simba pale katikati, makosa wanayofanya ni zaidi ya pasi wanazopiga kwa siku kwenye mechi yao. Yanga inakwenda kukutana na timu dhaifu kwa mara nyingine. Hii timu sisi Simba tunachukulia kama zalani. Sasa tunataka tuwape kitu wa Tanzania. Zalani sio mbovu. Zalani haikuwa mbovu. Ili waamini Zalani haikuwa mbovu, mechi ya tarehe 23. Nakwambieni pale mtu tunamshona, yani tunakimbizana naye, yani tunatumia staili ya ngumi ya Mandonga hiyo mpya. Ndio ige. Mkude akienda huku inamfuata huko huko. Kanuti akiingia huku inamfuata huko huko. Yule Manula yule nakwambia usalama wake aachie magoli, lakini kama akijifanya na daka mashuti ya Faisali, achague moja, aende Muhimbili au aruhusu goli liingie. Kuna maisha Manula baada ya mpira. Kwa hiyo uwe makini sana na yule kijana Faisali, sio mtu mzuri. Ni vyema ukaachia kufunge kuliko ukashobokea mashuti yake. Ule ni moto, moto wa Kizanzibari ule.
Makame, sasa hivi wanakuambia wana pila la Juma Mgunda, lakini pia yupo Jenerali Moses Phiri. Hili alikutishi?
Juma Mgunda ni mfungwa kwa Yanga. Ni mfungwa ambaye yupo kwenye kifungo huru kabisa kabisa. Yaani Mgunda ni sawa na kuku anayefugwa kwa Yanga, kwa sababu unajua kabisa anaingia saa ngapi bandani, unajua kabisa anakula nini, unajua kabisa misele yake atapiga ataishia wapi. Ameenda kuifundisha timu ambayo ni kiburudisho chetu wananchi, kile kisuzio chetu watu tunajisuzia. Sasa Mgunda ametoka Tanga, kisuzio chetu kidogo, yaani kisuzio A Simba kwa Yanga. Kisuzio B Mgunda na kosti yake Tanga. Sasa kile kisuzio B kimekuja kujiunga na yeye. Kwa hiyo mwaka huu tunapata kisuzio kikubwa. Tunawapiga wote wakiwa kwenye chumba kimoja, watakuwa wanasikiliziana miguno tu. Simba na huyo mgwenye Mgunda. Tunaua wote kwa pamoja. Yeah.
Kabisa uogopi, na wanakwambia wana kiungo bora Afrika Mashariki Chama kuliko kiungo mwingine yoyote yule.
Chama atakuwa mzuri akicheza na wakina Diagosto, Chama atakuwa mzuri akicheza na wakina Namungo, Chama atakuwa mzuri akicheza na IF, lakini Chama lini akawaka anacheza na Yanga? Tuna watu wenye nguvu, tuna watu wenye plani za mpira kina Yeni Kibanga la Litombo, tuna watu kama kina Khalidi Aucho, kuna Babu Kaju, Zawadi Mauya. Sasa wewe yule Chama anatembea wapi? Tufanye uwanja ndo ule Chama anatembea kwenda nyuma au Chama anatembea kwenda mbele? Hapo ndo nataka nije.
Golini kwenu huko.
Golini kwenu hawezi kukufika golini kwetu kwa sababu tuna watu makini. Hata akimvuka Bangala anakutana na kijana mmoja katili kweli kweli, Bakari Nondo Dimu wa Mnyeto. Huyu ni kitasa cha nchi, beki mwenye mabao mengi kuwahi kutokea Tanzania msimu huu NBC. Ana goli 2. Ni beki gani mwingine mwenye mabao mawili? Beki ambaye huwezi ukapita, yaani labda upite angani, na ukipita angani anakufuata huko huko, Bakari Nondo Mwamnyeto, beki ya nchi. Hapa kuna kijana katili Dickson Job. Labda upite, si upite alizini, uingie alizini kichawi ubuke golini, utamkuta Diala mdaka mishale, protector anakuwekea protector unanasa, afu yeye anaendelea na shughuli yake. Hiyo ndio Yanga Afrika ya mwaka huu. Sisi wale hawatembei, hawatoboi, hakuna Chama, hakuna sui biskuti, hakuna Bigiji, hakuna Kunate, sui kuna Kanuti, sui Okla. Hakuna mchezaji wa kutembea kwa Yanga. Wakacheze huko wanakochezaga. Tanzania ya kwetu, mechi 42, 43 bila kupoteza mchezo. Hii tutakwenda kuandika 44. Sisi ndo Yanga Afrika. Yes.
Wanasema Yanga inasajili kwa ajili ya kumfunga Simba, ndio maana hata kwenye mashindano haya ya kimataifa imetolewa, na inapokuja kwa Simba ndo huko mnakuwa kama mnajipoza hivi
Kumfunga Simba raha wewe, asikwambie mtu.
kuliko mashindano ya kimataifa.
Nakwambiaje kumfunga Simba raha bwana? Asikwambie mtu. Yaani unamchinja mwenyewe anabaki katulia tu mnyama antikisa kichwa kudadake, hajui cha kufanya. Yaani ule la, ukitaka kujua kumfunga Simba la, twende tarehe 23 wanamtimua Mgunda.
Huyu huyu wa boli litembee.
Huyu Mgunda anaondoka tarehe 23. Hivyo unawajua Simba wewe? Simba wafungwe na Yanga tena mara ya 7 sio ya 8 mfululizo. Hawezi kukubali wale. Yule Mgunda anaondoka. Na mshauri Mgunda ajifanye anaumwa, asihudhurie mechi. Akihudhuria safari yake imekwisha. Matola sasa hivi kashafua nguo zake zote, kaziandaa mabegi yake yote, anajua kinachokwenda kutokea Mgunda. Yule Mgunda pamoja na Matola. Matola anaondoka, Mgunda anaondoka. Mgunda ajui, lakini Matola tayari ameshaandaa nguo, anajua tarehe 23 hii balaa. Hii balaa nakwambia.
Makame, mimi nikupe nafasi ya kutamba sasa, kuwaita wananchi kwenye mechi dhidi ya mtani.
Sisi wananchi ni kugeuza nyembe tu. Nyembe tunaigeuza, tukajaze ule uwanja. Sisi ndo mabingwa kujaza uwanja. Sisi ndo mabingwa kujaza uwanja. Tunajaza uwanja mpaka mlangoni. Saa 5, saa 6 tunataka geti lile limefungwa. Tunakaa mpaka kwa Makolo. Unajua Makolo hawana nafasi ya kujaza ule uwanja. Makolo hawawezi kuwa wengi kwa sababu wanajua kile ni kiburudisho. Yaani wajilete, hawezi kujileta. Lazima wasijilete. Kwa hiyo kama hawatojileta, tutakula kile kitakachofika uwanjani. Kitakachofika ndio tutakachotafuna kwa sababu makolo wote watamu. Kwa hiyo tunajua tutawala vipi. Fresh. Yaani hivyo sisi tujae show show pale kwa Mkapa. Tujae tufurike, tunaanzia kule kwa makolo. Yaani siku hiyo tunaanzia kwa makolo. Hii mechi si ya kwetu, tuko nyumbani.
Takuwa mnatafuta vita sasa.
Vita vya namna gani? Wale watamu kufanya vita na utamu ni burudani tu, haina shida. Kuliko kufanya vita na uchungu. Kufanya vita na utamu ni sawa tu, kwa sababu hata ukilainika unaula, ukipigwa na utamu huwezi kulaumu. Mimi nakwambia wale wamekwisha, waje kwa wingi wakina Mzaramo, waje kwa wingi wakina Pasi Million, waje kwa wingi wale mabigi wakubwa wakina Mzaramo. Mimi napenda kuwaita maboflo.
Alafu umenikumbusha, Mzalamu anasema we ni Simba basi tu.
Mimi napenda kuwaita wale jamaa zangu maboflo, wanene kweli kweli, hawapunguagi. Lakini Simba hii watapungua safari hii. Mtakuja kuniambia. Mimi nataka waje wengi, napendaga niwaone wamekaa hivi kila siku. Wamenywea kama malage hapo kwenye bakuli, waje wengi. Tunataka tuwashone, tuna jambo lao wale. Lazima tuwapunguze miili, si hawataki mazoezi. Watakutana na mazoezi ya stress. Huyo anaitwa Fiston Kalala Mayele. Hakuna beki pale hata mmoja wa kumzuia Fiston Kalala Mayele.
Tukutane Benjamin Mkapa, mambo yatakavyokuwa, tutakuwa naye tena Makame aweze kutamba, atakuwa na nguvu za kutamba ama atarudi tena kwenye kurogwa. Asante sana, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe, tunakuletea kile ambacho unastahili.